Potea.
Wakupotea vipi we Kitatange?
Shikamo.
Marhaba.
Shikamo.
Hapa na kwa akili hiyo.
Kitatange wewe una maili mwanangu. Ile ninayokutuma waliacha ukashika yako.
Sasa ba, mimi nilipofika huko barabarani huko, nalikuta lile ni bati lile. Watu wapiga wanjipanga mistari na kwambia wacheza hivi. Basi ninashangaa shangaa kidigi tu pale, naenda hawapo.
Watakaona basi washafika hapa, wanaletwa mie hapa ni ukisema kwa mwenye mpeko hakuna tamu jasiri kutambua.
Ndugu yangu kwa maarufu. Muuza maana tupata kijana cho mwatuleta helo. Kila anavyouza mpeleke kwa mwenye mpeko, yani kila mtu kakujua. Hongera bwana.
Sasa we hebu keleshi hapa.
Hongera.
Unaniona bwana Chantende? Huyu ni yule yule mwachani mchanga.
Nanzo ukawa mdigi, mdigi hasa.
Ehe.
Angali ujea.
Changa.
Kwetu tunakuita ujea.
We Kitatange, wanitambua huyu? Huyu ni ami yako Kintende huyu. Wao ni Makunduchi. Unaona? Na huyu ni ami yako huyu. Huyu ni mtoto wa rafiki yangu huyu Bwana Mponda. Unaona? Huyu ni mwanawe anaitwa Ziwa Mponda.
Ziwa ili la kunyonya.
Ziwa vyema.
Sijafika hapo mie huko.
Kushafika sema hujenda.
Uje, uje.
Habe baba yule nakutambua. Wewe usikutambue kwa sababu gani?
Mesafari no chauka nayo.
Ukauka na umlete iko vyema.
Chamleta njo kutambua na kija huko.
Hawa ni marafiki zangu sana hawa. Basi ukiuka utoka naye.
Haya tukatambua na chauka nayo.
Sasa Bwana Ziwa na Bwana Chantende, fursa si hizo tu.
Naam.
Huku Pemba siye tuna kiwanda cha maji kilichoko cha Manangwe.
Sawa sawa.
Huko lazima mkawafise.
Njoo leta njizolezo fursa za bwana Mwinyi. Maana katwambika chaka ifugue Pemba kiuchumi.
Hebu tulie, hebu Kintende. Mimi nataka nikuelekeze. Ukisema naambia kama Bwana Mwinyi Mpeku, Mheshimiwa Rais Mwinyi kasema hivi. Lakini ukisema kama Bwana Mwinyi watu watakuja sema mimi ndiye rais.
Kwa hiyo tangulize bwana Mwinyi mpe
Alafu unaambie sasa Bwana Rais asema hivi, Mheshimiwa Rais Mwinyi.
tuchafika.
Twendeni tukakone huko kote kunako hivyo viwekezaji kunako.
Mke wangu, taasisi yangu natarajia tutakuwa na ziara kisiwani Pemba wakati wote kutoka sasa.
Oh. Kwa hiyo unasafiri na mrembo Nadia?
Nadia ni mwana jumuiya na ni mwana harakati na mtu muhimu sana ndani ya jumuiya. Ni lazima tuende naye.
Sasa neno langu ni hili. Uende wewe au aende Nadia, lakini kuongozana no.
Hivyo mwanamke una wazimu?
Mimi na wazimu. Nipeleke mental.
Sikia. Sijawahi hata siku moja kukuingilia masuala yako ofisini. Kwa hiyo sipendelee kunumiza kichwa na haya masuala yako ya wivu wivu usokwisha. Yaani kila siku unawazaza upuuzi tu.
Yangu ashaniishia vumie. Yangu ashaniishia. Nataka uchague moja. Mimi, taasisi au Nadia, full stop.
Kwa hilo mimi sijipi muda wala sitoacha taasisi yangu ati kwa sababu ya wanawake au mwanamke. Kama wanawake mkotele. Yaani ukitoka asubuhi basi jioni nimeingiza mwingine. Umeelewa? Naweza kuchukua wanne kwa wakati mmoja, haina shida.
Nataka uingize 100 kwa siku, leo ni babaishi. Ninachosisitiza ni kitu hichi kimoja. Ukiondoka na Nadia ukija hapa hunikuti mimi wala kinachonihusu. Ukikuti.
Kama kutoa wewe toa vitu vyako vyote hivi. Kama ni keri ya kukuingizia vitu hivyo ipo. Ukitaka kenta ya kuchukua vitu hivyo vile vile ipo. Ikiwa haikutosha basi hata fuso lipo, fuso lipo. Nitakupeleka tu.
Haikuhusu kwamba nitabeba na nini, kama manuari, kama Concorde nitajua mimi. Hivi vilikuja na beni na vitaondoka na vanga na mdundiko uwanjani. Usinitishe.
Hata kama kuna vimurimuri na bendi za jeshi zipige sasa kuku kuku kuku. Kwa msafara hivi basi viongozane tu, haina shida. Haina shida kwangu, haina shida. Kubwa lipi?
Kubwa kwangu huwezi kuliona. Utaona kubwa kati kuna Nadia. Huwezi kuona kubwa.
Nipishe. Yaani hapa hata hizi vile vile sikupitia.
Acha nenda. Na ukiondoka na mimi naondoka.
Haina tatizo.
Unikuti.
Potea. Haina shida.
Nimekuja kuleta ujumbe wa kufanya mrejesho wa kukabidhiana hati yetu ya kuandikishwa vikundi vya ushirika ambavyo tumetakiwa na rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ili wanawake au watu wote wanatakiwa wakae vikundi wajikusanye kwa pamoja. Kwa hiyo na sisi tumekaa kikundi cha wavuvi wa Chaza, tunaita kikundi ambacho kinaitwa Kwa Nini Tushindwe. Kikundi hichi kipo Kikungwi, na tumeona ile kukaa kila mmoja kuwa anavua yeye peke yake si uzuri. Baada ya kupata agizo lile, mimi kama mimi nimetoka kushajiisha wanawake wenzangu, wavuvi wenzangu, ili kuweza kujisajili, na leo hii ninawakabidhi hati yao hii rasmi. Kina mama vigeregere kidogo na makofi. Kwa hiyo mie ni wakabidhi hapa, nakabidhi rasmi. Hii hapa ni hati yetu hii ya usajili, ina namba 6915 mkwaju 2021. Na hili hapa ni buku letu la kuweka kumbukumbu. Humu mna mambo chungu nzima yanayohusiana na kikundi hichi, lakini pia na hili daftari la fedha, na hivi hapa vitabu vyetu vya risiti. Kwa hiyo ni vikabidhi rasmi ndani ya kikundi hichi. Makofi.
Sasa jamaa zangu,
Naam.
hii hapa ndiyo Chamanangwe.
Chamanangwe.
Hii yote hii ndio Chamanangwe.
Ndio tangaza eneo la uchumi.
Ehe, Mheshimiwa Rais kalitangaza eneo hili lote hili ni eneo la viwanda. Ona hii sehemu hii kwenda hapa pakaja pakana kiwanda cha chumvi, na huko chini kushatengezwa kama hivi kwenda kukana kiwanda cha maji.
Kimea wako.
Hakijawako lakini kitakuwako.
Sawa sawa.
Na sehemu yote hiyo mpaka pwani huko kote kutakuwa ni eneo la viwanda.
Tutakwenda iko.
Kwa hiyo vana
Tutakwenda iko.
Huko tutakwenda kwa sababu mbali kwa fikwa maguu.
Jaje?
Sawa sawa.
Mbali kwa fikwa maguu. Sasa sehemu hii mpaka huko pwani huko, sehemu hii yote rais kaitangaza kwa sehemu ya viwanda.
Ndio hivyo tangaza mheshimiwa kwamba eneo maalum la kuifugua Pemba kiuchumi.
Ehe. Na hapa huyu mwenzetu aliona ni bora hapa atujengee kiwanda cha maji.
Sasa ndugu yangu, kwa hiyo tuchakusia vano nje tu hatungikati.
Kuingia tutangia, maana tutakwenda omba. Tukiomba mtakwenda ona. Basi tuone kama hivyo.
Vizuri.
Twende.
Vizuri, tutapata kwenda kutizama hivyo kati kulivyo.
Tukenda tukazitizama mashine zinavyotenda kazi.
Mashine hamutaziona kwa sababu kiwanda bado hakijaanza kazi, mtakwenda kwa mashine vipi? Mkatizame jengo.
Haya.
Twendeni vipi?
Asalamu alaykum.
Alhamdulillah.
Njema kabisa. Karibuni sana.
Jaje.
Asante sana bana.
Naam.
Hawa ni ndugu zetu kutoka kisiwa cha pili Mapungu.
Asante.
Unguja.
Unguja.
Mena lawia kae yuno nungu.
Huyu atokea Makunduchi, huyu atokea Nungwi.
Ndio.
Kwa hivyo hawa wenzetu walisikia kama Pemba kuna fursa nyingi sana
Sawa sawa.
za kiuchumi na uchumi huu wa buluu, na tukawaambia walipokuja hapa, tukawaambia bwana, kiwanda kiko.
Ndio.
Kwa hivyo tunachoomba hapa bwana, uturuhusu wakione hiki kiwanda cha maji, uende wakaambie na wenzi wao kama kweli fursa Pemba ziko.
Sawa, karibuni.
Haya.
Haya.